Katika kuelekea siku ya maadhimisho ya maradhi ya kifua kikuu, Wizara ya Afya imedhamiria juu ya kutoa elimu kwa maradhi ya kifua kikuu. Akizungumza na Bahsaany Media TV Online, mkuu wa kitengo cha elimu ya afya kutoka Wizara ya Afya Halima Ali Hamisi amesema wanatoa elimu hiyo ndani ya shehia tofauti pamoja na kutoa matangazo kwa kupita na gari ili kuweza kuipa elimu jamii.
Hii tunaelekea katika siku ya maadhimisho ya kifua kikuu duniani. Kwa hiyo Zanzibar ni moja katika nchi zinazoshirikiana na nchi nyingine zote ulimwenguni katika kuadhimisha siku hii. Siku hii hasa inaadhimishwa kwa lengo kubwa hasa la kuweza kuwahamasisha wananchi kuweza kuijua hii TB au kifua kikuu, kwamba hili gonjwa bado lipo kwetu Zanzibar kama lilivyo katika nchi nyingine duniani tunavyolisikia, kwa sababu takwimu zinasema kwamba dunia
Aidha amesema katika nchi ya Tanzania kupitia takwimu ya dunia imekuwa katika hali ya juu kabisa kwa maradhi hayo, hali ambayo inasababisha kutarajiwa ongezeko la wagonjwa wapya.
Lakini pia katika Tanzania yetu tujue kwamba tunakabiliwa na hili gonjwa la kifua kikuu, kwa sababu ikiwa Tanzania imepewa nafasi ya 6 ulimwenguni kwa kuongoza kwa kifua kikuu duniani, tujue tuna hatari kubwa. Lakini kwa Afrika tuna nafasi ya 4. Kwa hiyo bado tuko katika nafasi mbaya, sisemi nzuri, sababu hatuongozi resi, si ndio? Haya ni maradhi, hatutaki kuwa na maradhi. Lakini hapa kwetu Zanzibar pia kwa data za 2017 tumeweza kugundua wagonjwa 948. Upande mmoja tutasema mafanikio, kwa sababu huko nyuma tulikuwa hatujafika kiwango hicho, tulifika 700, 100 ngapi, lakini sasa tumefika hapo, lakini bado tuna kazi ya kufanya. Hicho ndio ambacho nataka niwaambie.
Katika kuadhimisha maradhi ya kifua kikuu, kauli mbiu Zanzibar ni tunahitaji viongozi wa kupambana na TB ili kuweza kupunguza wagonjwa wa maradhi hayo. Tetu Mwinjum, Bahsaany Media TV Online.